Kwa hiyo tufahamu tu kwamba tuifanye ibada hii kwa ikhlas. Lakini jambo jingine ni lazima ibada zetu zote tunazozifanya katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba tumehimizwa sana kufanya ibada, lakini tujiepushe sana na kufanya ibada zilizokuwa kinyume na mafunzo au ibada ambazo hazikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye qiyam, kisimamo tunachokisimama, adhkari tunazozileta na ibadati nyingine tunazozifanya, tuhakikishe tubaki katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiingize hawa ya nafsi na bid'a ndani yake, tutaharibu ibada zetu zote. Qiyamu cha Ramadhani, watu wasimame katika swala za tarawih kwa ihtisab, kwa kutafuta ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika usiku wa Ramadhani kwa ajili ya kumwamini Allah jalla wa ala na kwa ajili ya kutafuta ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa yeye kwa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Qiyam kina faida, na wengi sisi ni wavivu nyumbani kwetu, hatusimami, hatuswali. Ukifika nyumbani umeshughulishwa na mali wa khawal, umeshughulishwa na mambo yako mengine, basi njoo msikitini uswali, swali salatu tarawih, kwa sababu ukisimama wewe na imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, atakayesimama na imam kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka imamu ameondoka, utaandikiwa wewe kisimamo cha usiku mzima. Na walillahi alhamdu, misikiti ya watu wanaswali na qiraat za Qur'ani zinasomwa kwa sauti nzuri, Qur'ani yasomwa. Sikiliza, ingia uswali, usikilize qiraa upate khairi na baraka. Kwa hiyo pia tunawahusia ndugu zetu wale ambao wanaona kwamba tarawih kama ni jambo la mchezo mchezo hivi, watu wakishamaliza kuswali isha waingia waswali tarawih haraka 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 haraka, au tayari washamaliza, nusu saa washamaliza. Hatuwadhihaki wala hatuwakebehi, lakini swala haiswaliwi namna hiyo. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Maana kuna tarawih za mwendo kasi siku hizi zimepewa majina sasa hivi, mwendo kasi kule, kwa maana ukiingia tu ushatoka. Uenda wapi? Ukishamaliza hiyo nusu saa kuswali tarawih, alafu uenda wapi? Kwani ukisimama masaa mawili, saa moja na nusu, utaumia nini wewe? Simama una Waislamu wenzako uswali, ndiyo fursa yako hiyo umeipata. Ujui kusoma Qur'ani wewe, imamu akusomea wewe sikiliza. Swali swala ya tarawih kwa khushu' na tumanina, upate khairi na baraka. Kwa hizi nasaha pia kwa maimamu wengine wabadilike, si kwamba hawajui kusoma Qur'an, lakini hatujui wamerithi wapi utaratibu huu. Si utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswali swala za qiyam, kwamba watu waenda mbio. Ni kitu gani kinachotafutwa hakijulikani, mwakimbilia nini haijulikani, haraka haraka tu tayari mshamaliza kisomo cha haraka haraka, sura ndio hizo hizo kila siku, hakuna sura nyingine. Huu msahafu wote huu uliojaa watu ndio mwezi wa Qur'an, na nyinyi ni walimu mashekhe, wasomeeni watu Qur'an. Ndio taratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio lazima uhitimishe msahafu. Sisi tumesoma katika durusi zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusimama katika ibada yake ya usiku na aya moja tu, wa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amesoma aya hiyo kutoka aliposimama mpaka asubuhi, mpaka ingia alfajr, na huko analia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si lazima watu wamalize msahafu, bali imepokewa katika salafu walikuwa wakifanya wakihitimisha Qur'an katika qiyam, lakini tusome basi kwa utaratibu, rukuu ziwe za kiasi za kutosheleza, asiyeweza kusimama na akae. Ndiyo swala ya sunna ilivyo. Kwa hiyo tukupieni khairi hizi na tuzitekeleze kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusipende mambo ya shortcut katika mambo ya dini, haraka haraka na kulipua lipua katika mambo ya dini. Kadhalika tujitahidi tubaki katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkari zetu, adhkari dubura salawat, yani mwisho wa swala.
Kabla ya kutoa salamu na baada ya salamu. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja ni mengi na wala hahitaji bid'a.